Rashidi.
Leila,
Hivi Rashidi, kuna jambo nataka nikuulize.
swali gani?
Hivi Rashidi, ulishawahi kukaa chini na kuwaza ni lini tutamtafuta Kibula na kumuomba msamaha?
Ndio Leila, nijifikiria sana na nikaona kwamba tuandae siku tukamsalimie babako au tukamwombe msamaha babako kwa sababu tulimkosea sana. Na isitoshe ukimya wa babako unanitia wasiwasi sana.
Sawa, mimi nataka nijue hilo tu.
Basi sawa, acha nielekee kazini.
Poa, kazi njema.
Ah, Kibula, au usinikimbie bwana, usiniogope. Tafadhali usinikimbie, nakutafuta kwa amani.
Samahani, unaweza ukaniambia unanitafutia nini?
Wala usijali bwana Kibula, mimi nakutafuta kwa amani kabisa, kwa heri kabisa. Haufai hata kunikimbia. Basi tuache hayo yote bwana Kibula. Mimi kukutafuta kwangu yote kwa yote ilikuwa ni kuja kukutaka radhi kwa yale yote ambayo yalitokea.
Sikia kaka, mimi hamna sehemu yote uliponikosea.
Hey.
Kwa hiyo sioni haja ya wewe mimi kunitafuta.
Usiseme hivyo bwana Kibula, maana unasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, kwa sababu siku ile wakati nakuja kufanyia ile tukio nilikuwa sifahamu chochote. Kwa hiyo naomba sana, niko chini ya miguu yako. Mimi nimekuja hapa ili kukutaka radhi, na ndio maana nilikuwa nakutafuta.
Kaka, mimi nimekuelewa. Ila nikwambie tu kwa mimi sina kinyongo na mtu yoyote kwenye haya maisha. Mimi naelewa kama binadamu tumeumbiwa makosa. Na makosa yamewekwa kwa ajili ya sisi kutusawazisha, kutuweka kwenye hali iliyokuwa salama. Mimi nikwambie tu kwa usiwe na hofu. Sijaambiwa kumchukia mtu. Mimi nikikuchukia wewe, pengine na mimi ipo siku nitakuja kumkosea mtu akashindwa hata kunisamehe.
Sawa.
Mimi nikwambie tu kama sina kinyongo na wewe na nimemsamehe kila mtu.
Basi sawa sawa bwana Kibula, wewe unaonekana ni kijana mwadilifu sana na muelewa, lakini kwa sababu umesema mwenyewe umenisamehe, mimi ningeomba ni tuongozane wote nyumbani ili at least nikapate hata historia yako kwa ufupi kidogo. Ukakae unipe historia yako.
Nyumbani?
Kwangu.
Hapana kaka. Yaani mimi nimeridhika kwa kwenye maisha haya.
Usiseme hivyo. Sisi binadamu tumeumbiwa kukosea. Kwa hiyo mimi kama nimekuja kukuomba radhi kwa sababu nilikukosea na wewe umeridhia kabisa kwamba umenisamehe, basi mimi naona jambo la heri tungetengeneza urafiki wa muda mfupi. Kuanzia sasa hivi tungeongozana nyumbani kwangu, ukajue ninapoishi na mimi nipate historia yako japo kidogo tu. Au nalionaje hilo bwana Kibula? Kwa amani tu
Una uhakika na unachokisema?
kabisa, na usiwe na wasiwasi kabisa, maana mpaka sasa hivi wewe sio muhusika wa hilo tukio.
Basi sawa.
Basi tuongozane bwana. Mimi naomba uwe na amani, sawa? Haina shida kabisa. Twende kijana.
Nancy, unajua nimekupitishia kwenye wakati mgumu. Unajua umenitafuta ndani ya wiki sasa. Kwanza naomba radhi kwa hilo.
Hamna shida, kwa sasa hivi nishajua unapopatikana. Hamna shida. Ila nilikuwa naomba.
Ombi gani?
Nakusikiliza.
Leila, ni wakati sasa wa kwenda kumwomba msamaha babako. Nahisi hasira za babako zitakuwa zimepungua.
Kwa hiyo ulitaka kufanya nini?
Nataka tukamwombe msamaha babako. Tumemkosea sana Leila.
Ni sawa, ni bora tu tukamwombe msamaha ili tuishi huru.
Ila sema ukimya wake unaniogopesha sana.
Wewe naye nini? Wewe mbona muoga muoga? Sasa sikia nikwambie, ulitaka twende lini labda?
Nipanga tuende kesho. Kwa hiyo fanya mambo yako yote Ujue kesho tunaenda kwa baba.
Sawa, hamna shida.
Sasa kaandae masuala ya msosi maana.
Vipi kaka, mbona nishangaa?
Unajua siamini kama ni wewe.
Ndo mimi brother.
Ni wewe Kibula?
Ndo mimi brother. Kwani hasa wewe unachoshangaa labda nini?
Mimi niamini. Siamini kabisa mtu kutoka kwenye nani? Kwenye chokola.
Sikia kaka, siku zote giza haliwezi kufanana na mwanga. Umeona? Mimi mara kwanza nilikuwa kwenye giza la uchokolaa. Sasa Mwenyezi Mungu akanitumia msamaria mwema. Sasa hivi namshukuru Mungu, naishi maisha mazuri, naishi maisha ya amani.
Ama kweli. Ndio maana nasemaga usidharau mtu ambaye usiomjua.
Fresh kaka.
Ila siamini kama ni wewe.
Sasa na maana mpaka sasa hivi tokea muda ule tumekaa tumesimama mimi na wewe naongea bado hujaamini kama mimi ndo Kibula.
Ama kweli kweli. Sasa unatokea wapi?
Sasa nimetoka zangu hivi waza kuna mishe sasa hivi nafanya, unajua maana brother kama nani baba yake Leila si unamjua?
Ndio namjua.
Yule ndo nilikutana naye akaonyesha moyo wake kwangu akanisaidia. Kuna sehemu kanifungulia sasa hivi kuna biashara nafanya. Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Ila poa tu, haina shida tu.
Basi poa kaka.
Tusazidi kusalimiana.
Fresh ma pamoja. Poa.
Leila. Wai basi unakaa ndani kama umeenda kuna nini?
Nakuja jamani, eh.
Kama ndani kama unavaa shela.
Jamani, wewe haraka utafikiri vile unaenda kupokea mshahara, kumbe unaenda kusomewa kesi huko.
Ah ah. Hayo mambo mimi ndo siyatakagi. Ya kutishana tishana mimi ndo sitaki.
Wewe naye nini, mbona mwoga mwoga hivyo? Utafikiri sio mtoto wa kiume. Twendege huko. Ah.
Kichwa yako.
Hey, halo. Naam, naam kiongozi. Asee, safi. Sasa hapa nilikuwa nafikiria ungewaagiza tu vijana wako kwa ajili ya lile swala. Ndiyo, ndio. Lakini mimi niko bize kidogo, kuna sehemu nitaelekea. Ila ungewaagiza tu vijana kwa ajili ya kwenda kumkamata yule mtuhumiwa. Haya, sawa. Kazi njema. Haya. Salma.
Abe baba.
Nataka fungue mlango, kuna watu wanagonga.
Salma. Dada, kumbe umerudi? Ndio. Kwani baba hajakwambia? Hajaniambia. Asante.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Haya, niwaletee nini?
Si mbona hatuhitaji chochote.
Unamjibia hadi mgeni?
Hamna, mbona tuko vizuri tu.
Mgeni, nikuletee nini? Jisikie uko nyumbani.
Hapana, usiwe na wasiwasi. Tupo free.
Jisikie uko nyumbani.
Haina shida, nipo nyumbani.
Haya basi sawa. Nipo jikoni.
Haya, nini kimewaleta nyumbani kwangu?
Baba, unajua sisi tumekosea sana. Kwa hiyo tumeamua kuja kuomba msamaha.
Nyinyi mmenikosea?
Ndiyo baba.
Leo ndo unajua kama umekosea? Na wewe?
Kweli baba. Tumekaa tumejadiliana. Tumeona tulichokutendea sio haki. Tumekosea sana baba.
Kwa hiyo mmekuja kuomba msamaha.
Ndio baba.
Hivi unafahamu ni kiasi gani nguvu yangu nilitumia kumsomesha huyu leo?
Hapana baba.
Sasa we Rashidi, wewe una uwezo wa kumlea huyu mtoto? Au kwa siku wewe unaingiza kiasi gani labda cha kuweza kumlea?
Nitajitahidi baba.
Utajitahidi, maana yake huna uhakika. We Leila, unahisi huyu ni mwanaume sahihi kwako?
Ndiyo baba.
Sikiliza nikwambie kijana, unajua maisha yana mzunguko, na siku zote nyinyi vijana huwa hamfikirii mbali, unawaza hapo na hapo. Wakati unatembea naye, si ulijua ni mwanafunzi?
Uko sahihi baba.
Wewe unahisi ulikuwa unapatia au unakosea?
Nilikuwa nakosea.
Au hivyo vihela ulivyokuwa unapata umetumia kumlaghai huyo mpaka ameachana na masomo, amebeba ujauzito?
Hapana baba. Ila mimi nilimpenda.
Kwa hiyo ulimpenda mwanafunzi.
Sikumaanisha kumpenda mwanafunzi baba.
Nini maana yako?
Nilimpenda yeye kama yeye.
Unajua hapo sasa hivi wewe ukikamatwa, ukipelekwa mahakamani, ukihukumiwa ni miaka mingapi?
Miaka 30 baba.
Na wewe Leila, toka huo ujauzito umeupata ni muda gani sasa?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Mbona hauonyeshi dalili kama wewe ni mjamzito?
Baba, unajua siku moja Leila alienda chooni. Bahati mbaya akawa amejikwaa, ujauzito umetoka bahati mbaya baba.
Akaanguka.
Ndio baba.
Kwa hiyo ujauzito umetoka.
Ndio baba.
Unajua Rashidi, mimi ni mtu mzima. Nikiwaangalia nyinyi uso zenu, kuna kitu mnakificha.
Hamna kitu chochote baba. Ni ukweli.
Ndio kabisa baba. Leila anachoongea kipo sahihi.
Una uhakika na hicho unachokisema?
Ndio baba. Na uhakika 100%.
Ila Rashidi, wanasema njia ya muongo ni fupi. Na uona kabisa mwisho wako. Nadhani mimi na wewe hatujamalizana. Bado una deni langu. Unafahamu hilo?
Unamaanisha nini baba kuongea hivyo?
Unataka kujua? Ingia. Mlango upo wazi.
Yeah.
Habari. Sasa.
Sawa.
Karibuni.
Mimi bwana naitwa Afande Kishipa, niko na huyu ndugu yangu huyu.
Ndio. Sawa.
Afande Juma.
Sawa, karibuni.
Nadhani kwa muda tuliofika huu unaweza kutupeleka eneo la tukio kwa sababu ametuagiza Afande Sele.
Ah, okay. Mliagizwa na Afande Sele, si ndio?
Ndio.
Basi Nadhani nimekuja muda mwafaka.
Ndio.
Mtuhumiwa yupo hapa?
Oh, tunaye hapa.
Ni huyo hapa mtuhumiwa.
Baba, mbona sikuelewi unasema nini?
Hapana, mkamate tu ndio hiyo.
Baba, lakini umefanyaje?
Amka. Tulia. Amka, amka. Tulia nimekwambia. Acha serikali ifanye kazi yake.
Tulia. Nadhani unaweza kuturuhusu tukaondoka naye.
Ondoka naye tu, ondoka naye tu.
Haina neno.
Baba. Samahani, kuna nini munda? Baba.
Hamna shida, wewe Kibula ingia tu ndani. Ingia tu ndani ukapumzike.
Bwana tunapoteza muda.
Rashidi.
Tuondoke chap chap.
Kibula.
Ni wewe?
Ndio ni mimi.
Afande, pelekeni tu, hamna muda wa kupoteza.
Samahani,
Ukitaka maongezi zaidi tuende kituoni. Maelezo mengine atapata kituoni tudoke.
Baba, lakini
Naomba uturuhusu sisi tuondoke.
Samahani kaka, samahani naomba. Na maongezi naye.
Chap basi, hamna muda wa kupoteza.
Rashidi, nilikwambia lakini unakumbuka kama nilikuhusia vitu vyote vitakavyokuja kutokea?
Nakumbuka ndio. Kabla ya yote Kibula, naomba unisamehe kwa yote nilokosea.
Rashidi, mimi nakutakia safari njema huko uendako. Sina kinyongo tena naye.
Asante sana Kibula. Leila, nimelezea mimi mwenyewe. Acha niende nikatumikia adhabu.
Haya, tuondoke, tuondoke, muda ushaisha, muda ushaisha, tuondoke.
Afande, tutakutana naye kituoni huyo.
Sawa.
Baba, imekuwaje bwana?
Kibula, tutaongea baadaye. Nenda kapumzike. Hili swala tutalimaliza.
Mwanangu, iko wapi jeuri yako? Kijana uliyekuwa ukimuona ni wa maana kwako na alikuwa akikudanganya, leo hii yuko chini ya ulinzi. Tambua serikali ina mkono mrefu, anakwenda kuishia jela. Hii ni fundisho kwa wote.